Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bernard Camillus Membe, yeye ni waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania, na vilevile alikuwa mbunge wa jimbo la Mtama linaloongozwa na Nape Nnauye hivi sasa. Kubwa zaidi kumuhusu leo bwana ni yeye kuthibitisha ya kwamba tayari amepokea barua ya wito ikimtaka kwenda kuhojiwa na kamati ile ya nidhamu ya CCM ambayo ilitangazwa kunako mwishoni mwa mwaka jana 2019 jijini Mwanza mara baada ya kamati hiyo kuu ya CCM kuketi chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli na kuja na maamuzi hayo. Naomba nikupe kile ambacho anaandika Bernard Membe kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kutaarifu umma kwamba yes, tayari amepokea barua ya wito na yuko tayari kwenda kupambana kwa hoja. Iko hivi, kwenye mtandao wake wa Twitter Bernard Membe anaandika, hatimaye jana jioni nimepokea barua ya kuitwa kwenye kikao cha kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma. Kikao kitafanyika tarehe 6 mwezi wa pili 2020 saa 3 asubuhi kwenye jengo la White House. Nitahudhuria bila kukosa na bila kuchelewa. Stay tuned. Membe anawaambia Watanzania ya kwamba hatimaye jana jioni nimepokea barua ya kuitwa kwenye kikao cha kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma. Kikao kitafanyika tarehe 6 mwezi wa pili 2020 saa 3 asubuhi kwenye jengo la White House. Nitahudhuria bila kukosa na bila kuchelewa. Stay tuned, anaandika Bernard Membe. Nipite pia na maoni sasa, watu wanamwambia nini? Tuanze na huyu anaitwa Pojafa, anasema time will tell. Alafu Ole na kule anasema kila laheri, Mungu akutangulie. Besti Anton anasema na tunakutakia kikao chema, naamini ukiwa kama mwanasiasa mwandamizi mtapata maridhiano ili mshirikiane na Rais Magufuli kujenga nchi. Kiswega T anasema mbona barua imechelewa sana. Mwingine huyu anaitwa nani sijui hapa, hajaandika jina lake, kaka tu midoli midoli. Huyu anasema time will tell. Alafu Christus anaitwa Chrysanthus Gonya anasema nadhani historia ya Korimba, alikuwa anamaanisha Kolimba, utaitumia katika kuchukua tahadhari wakati unaitikia wito. Hizo ni baadhi tu ya comment ama maoni ya wadau kwenye tweet hii ya Bernard Membe. Msingi hasa wa tweet hii ya Bernard Membe unatokana na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo yalifanyika katika kikao chake kilichoketi Ijumaa, siku ya Ijumaa ilikuwa ni Disemba 13 mwaka 2019, ilikuwa ni jijini Mwanza chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mkutano huo mkuu wa Halmashauri Kuu ya Taifa HKT ni wa kawaida kwa mujibu wa katiba ya CCM. Katika mkutano huo kuna watu walisamehewa, wanachama watatu wa CCM. Unaona bwana, wengine wakaitwa kuhojiwa. Walioitwa kuhojiwa ni makatibu wakuu wawili wa zamani wa chama hicho cha CCM. Mmoja ni Abrahamani Kinana na mwingine ni Mzee Yusuf Makamba na Bernard Membe. Sasa kingine ni kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ilipokea na kujadili na kuridhia kwa kauli moja taarifa ya kamati ya usalama na maadili juu ya uamuzi wa mwenyekiti wa CCM wa kuwasamehe wanachama walioomba radhi baada ya kukiri mbele yake kufanya makosa ya kimaadili yaliyokidhalilisha chama na viongozi mbele ya umma. Ambao sasa walisamehewa ni ndugu January Makamba, alafu huyu ni mbunge wa Bumbuli Tanga pale, alafu yuko ndugu Nape Nnauye, yeye ni mbunge wa Mtama kupitia CCM, kadhalika na ndugu William Ngeleja, wote hao ni wana CCM. Hawa wao walisamehewa, na utakumbuka kwamba walikuwa kwenye kesi moja na kina Abraham Kinana, Mzee Yusuf Makamba na Bernard Membe, wote hao walikuwa pamoja, na ni kuhusiana na zile sauti zao ambazo zilisambaa zikionyesha kukizalilisha na makosa ya kimaadili. Sauti zao zilisikika, zilivuja zikisambaa kuonesha kukidhalilisha chama, na vile vile ikiwa ni moja kati ya makosa ya kimaadili kwa mujibu wa katiba ya CCM. Sasa hawa watatu Ngeleja, Makamba na January Makamba, Ngeleja na Nape, wao wakasamehewa. Lakini upande wa pili ambao sasa angetakiwa waujiwe Ni Abrahamani Kinana, Mzee Yusuf Makamba na Bernard Membe. Sasa hapa Bernard Membe yeye anasema tayari ameshapokea barua. Upande wa kina Kinana na Yusuf Makamba bado hatujapata taarifa. Unaelewa eh? Lakini Bernard Membe yeye barua imemfikia na ameahidi kwamba atafika mbele ya kamati hiyo Tarehe hiyo iliyotajwa 6 mwezi huu wa pili 2020 kuhakikisha kwamba anahudhuria pale White House Dodoma. Ni jengo la White House, ni lile jengo la CCM pale CCM makao makuu. Atahudhuria pale bila kukosa na bila kuchelewa. Alafu anamwambia stay tuned. Kwa muda kidogo hivi Bernard Membe amekuwa akielezwa kama mkosoaji wa serikali ya Daktari John Pombe Magufuli, na amekuwa akitoa matamko kadha wa kadha ambayo yanaonyesha wazi kwamba kuna ukosoaji ulioko ndani yake, na zaidi upinzani umekuwa ukimuunga mkono Bernard Membe. Kulikuwepo na fununu ambazo hazijathibitishwa, lakini kwamba atajiunga na moja kati ya chama cha kisiasa nchini Tanzania, na ilikuwa ni ACT Wazalendo. Alipohojiwa Ado Shaibu, katibu huyu wa itikadi na masuala ya mawasiliano na nini kwa umma wa ACT Wazalendo, akasema kwamba wako tayari kumpokea Bernard Membe iwapo ataonesha nia ya kujiunga na chama chao, kwa sababu ni moja kati ya watu wenye mtaji mkubwa kisiasa. Kwa hivyo kuna fununu na vurugu nyingi za majadiliano kuhusiana na Bernard Membe, lakini kubwa zaidi chama chake kimesema kwamba tunakutaka tukuoji, utueleze ilikuwaje wewe udhalilishe chama kimaadili na kupanga njama za kuhujumu viongozi wa CCM akiwemo mwenyekiti Daktari John Pombe Magufuli. Sasa baada ya wito huo, na kurudisha nyuma kidogo kwenye hii story, baada tu ya hiyo tarehe 13 Disemba mwaka jana, kamati hiyo ya CCM kuja na maamuzi hayo ya kwamba Membe na wenzake wawili Mzee Yusuf Makamba na Kinana wanatakiwa kuhojiwa. Yeye Bernard Membe alijibu kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter huo huo akasema, kutokana na wingi wa meseji nashindwa kumjibu kila mtu aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Akamaliza na neno stay tuned. Kutokana na wingi wa messages nashindwa kumjibu kila mmoja aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa, stay tuned. Kwa hivyo barua ndo ameshaipata na ameamua kwenda kuitikia wito wa kuitwa. Kitu gani kitajiri? Yapi ya kuchomoza ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuhusiana na vigogo hao watatu wa kisiasa akiwemo Bernard Membe ambaye tayari ameshafunguka? Tusubiri baada ya tarehe 6 tutapata majibu. Nini kitajiri? Nikirejesha nyuma kidogo kumbukumbu zangu, nagundua kwamba katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ali, kama miezi miwili iliyopita hivi, mara baada ya kikao kile cha Mwanza, alipata kuhojiwa na akaeleza kwamba kesi ya kina Membe haifi, sio kesi ya kufa. Kwa hivyo angeliojiwa muda wote tu ambao chama kingeona inafaa kuhojiwa. Naweza tukamsikiliza Dr. Bashiru hapa. Mwisho, tafadhali naomba unipe maoni yako. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile tuna application yetu ambayo inapatikana Play Store kwa jina la Gilly Bonny Online TV. Dr. Bashiru huyu hapa. Maoni yako ni muhimu sana.
Nimeamua kutolizungumza kwa sababu hizo hizo. Hoja inazuka alafu watu wanaichangamkia na kupoteza muda wa chama kufanya mambo yake. Wakati utafika na Watanzania na wana CCM watajua nilikuwa nina maana gani nikiwa Geita, na kwa sababu Membe ni mwanachama wetu, hayuko juu ya katiba. Mwalimu alikuwa muasisi wa CCM, hakuwahi kuwa juu ya katiba. Tena alikuwa mkali pale ambapo katiba ya chama na ya serikali inavunjwa. Membe ni mwanachama mwenye haki zote za kikatiba, lakini ana wajibu, kwa sababu ndani ya katiba yetu kuna orodha ya haki na kuna orodha ya wajibu. Kwa hiyo kama anataka kuwa mwanachama wa CCM kama walivyo wanachama wa CCM mamilioni, wengine hawajulikani hata majina, lakini wana mchango mkubwa, ndio wametupa ushindi hata huu tunaojivunia. Afuate utaratibu. Asipofuata utaratibu, mimi katibu mkuu ndiye msimamizi wa utaratibu huo.
Atalazimishwa kufuata utaratibu na hatakuwa wa kwanza. Kufanya rejea ya maisha ya CCM kama chama cha siasa, utabaini kwamba pole, utabaini kwamba vikao vya chama ndivyo hujadili wanachama, tabia zao, vitendo vyao na mwenendo, na ni majina mengi sana yamejadiliwa kwenye vikao. Kwa hiyo nisingependa pia kuzua tena mjadala upya. Nijibu swali lako kuwakumbusha wana CCM wote wajibu wao wa kuheshimu katiba, kuheshimu viongozi wote wa chama na serikali, kuheshimu sheria za nchi, lakini pia kujiheshimu wao wenyewe, na wale ambao hawawezi kufanya hivyo, hatua kali za kikanuni na kikatiba zitachukuliwa dhidi yao.
Na pengine Dr. Bashiru umezungumzia swala la mtazamaji, utaniwia radhi kidogo kikohozi kimenishika, lakini Dr. Bashiru umesema kwamba hamtakuwa tayari kumuona mtu anavunja katiba na sheria ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kuna lolote ambalo amelifanya kuhusiana na hilo, amevunja katiba na sheria za Chama cha Mapinduzi?
Kama
Umezungumzia kwamba hamtakuwa tayari kumuona mtu yoyote anavunja sheria na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kuna lolote kati ya hilo ambalo amelivunja?
unajua Farhia, labda kwa sababu ulikuwa unakohoa, kwa hiyo hukunielewa vizuri, naomba nirudie
Ndio, nimekuelewa dokta, nimekuelewa. Na umesema hata Mwalimu hakuwahi kuvunja sheria na katiba, ndio?
kabisa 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 kabisa. Nalisema hili kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Sasa wanaovunja katiba na sheria wanajadiliwa kwenye vikao, na baada ya vikao vya kikatiba vya chama kuwajadili, taarifa kwa umma hutolewa. Maamuzi ya vikao vya chama huwa sio siri, ni haki ya wananchi kujua. Hatukuwahi kumjadili kwenye vikao,
Na uliomuita hakufika ofisini pia.
hakuwahi kufika, hakuwahi kufika. Lakini ninachosema mimi kupitia kwa swali lako, kosa halifi bwana, ni kama jinai. Kosa halifi, unaweza wakadhani limekufa, kumbe ni utaratibu tu wa wakati. Kupitia kwako naomba kuwaeleza wana CCM, tuko makini sana kulinda katiba ya chama na utamaduni wa chama wa wanachama kutii viapo vyao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.